Kwa kutumia uzoefu huo mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi mkubwa na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Lakini pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlio nao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika mazoezi ya uboreshaji wa daftari ili waweze kuyatimiza majukumu haya ipasavyo na kwa ukamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa kila kituo, kwa kila chama cha siasa kitakuwa na mwakilishi wao. Jambo hili ni muhimu kwa kulingana na linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, saidia kupunguza kero au vurugu ambazo tusingetarajia zitokee wakati wa utekelezaji wa zoezi hili. Ninawasihi wanasemina na maarokata wote kuwa weledi wakati wa kujifunza, kuwa wasikivu wakati wa kujifunza, kutumia mafunzo haya yawape ufahamu namna bora ya kushirikiana na mawakala. Mawakala ni nguzo muhimu kama wawakilishi wa vyama vya siasa, na zoezi hili ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Wadau wa kwanza ni vyama vya siasa, wadau wa pili ni asasi za kiraia, wadau wa tatu ni taasisi za dini, wadau wa nne ni uangalizi wa ndani na uangalizi wa nje wa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kupiga kura. Ni jukumu letu sisi wanasemina na wakufunzi pamoja na wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo kujua na kutambua umuhimu wa wadau hao na kushirikiana nao vema ili kuwa na tija kwenye zoezi lililopo mbele yetu. Ni wasii kwenye zoezi hili hatuhitaji kutumia nguvu, hatuhitaji kutumia miemko, hatuhitaji kuwa na jazba, hatuhitaji kuwa na hasira.